Bana, ukaribu huu wa Whozu na Tunda unaendelea kutengeneza matumaini mazuri kwa mashabiki wa kapo hii hapa, kwa mashabiki wa Tunda, kwa mashabiki wa Whozu, kuona kwamba lile jambo ambalo hata wao pia wanalitegemea huenda likatimia. Whozu amekuwa akifanya interview tofauti tofauti na kukataa sana kuhusiana na mpenzi wake Tunda kutokuwa na ujauzito wa namna yoyote. Tunaambiwa mimba haijifichi, so tuendelee kusubiri kuweza kuona itakapofikia kipindi kama ambavyo wananzengo wanasema kwamba Tunda ana mimba atajifungua, na Whozu alivyokuwa anakataa alikuwa anakataa nini tutafahamu. Lakini amekuwa ni mmoja kati ya couple ambayo inashare sana matukio yao tofauti tofauti kutokana na kuwa kwenye penzi zito hivi sasa. Whozu amekuwa ni mmoja kati ya mastaa ambao pia wanatuma vijembe sana mara baada ya penzi lake na Tunda kukolea kweli kweli. Huwezi kuamini, Whozu amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambaye hana haya kabisa hata kuweka mahusiano yake wazi, yani namaanisha kupost video za mpenzi wake akiwa mtandaoni. Sio mtu ambaye alikuwa akiweza kufanya hivyo mara kwa mara, lakini sasa hivi anafanya hivyo. Aliweza kushare video akiwa na Tunda na akaandika ma ex zake walichobugi ni kuwa kama mimi, yani ma ex wa Tunda walichobugi ni kuwa kama Whozu. So unaweza kuona penzi limekolea. Hizi ni videos ambazo wanashare sasa hivi tofauti tofauti. Muangalie Tunda vizuri. Kweli jamani ana ujauzito? Hebu muangalie Whozu anavyobembeleza mtoto wa Kichaga na nini. So chukua time yako kuangalia hizo moments za Tunda na Whozu, moja kati ya couple ambazo zimekuwa zikizungumzwa sana mtandaoni sasa hivi, na wewe utaniambia pia maoni yako ni yapi kwenye couple hii na unahisi kwa nini Whozu anaficha sana Tunda kuwa ni mjamzito. Niandikie hapo, angalia hizo video na asante kwa DSTV.
If I no get you one love. Sema. Angalia kama umekataa. Come. Lala.
Woyo woyo. Ah, kwa kudeka. Ah. Ai.
Ndio umelala? Basi lala. Lala hapa, jinyoshe huko vizuri.
Unadeka sana.
Sogea huko.
Wow, mashallah.
Sogea sasa huko. Sogea mguu.
Mashallah.
Lala.